Kubwa na ibada za kati na kati, kuna ibada za suna na kuna faradhi mbalimbali. Hasa miongoni mwa ibada kubwa ambazo ni faradhi kubwa ni somo Ramadhani baada ya swala. Ndio maana tunaswali na kufunga. Kwa ni neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha, hapana budi ila sisi ni kuikubali. Na kama kawaida, baada ya kila kipindi tunachangia au tunatoa sadaka, kujalia sadaka zetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kile kiwango cha 10,000. Kwa fursa hii nilipata kusimama hapa, basi na mimi kukuchangia nipate thawabu kwa kuwahimiza watu kutoa sadaka. Kama tunavyojua, ina mzunguko mwingi sana na ina fadhila nyingi sana. Ni wewe mtoaji, kutokamana na nia yako, unaweza ukatoa sadaka kwa nia Allah akupe kitu fulani kupitia kwa sadaka yako. Naweza ukaitoa sadaka kwa nia yako Allah ajalie saumu yako iwe makbula. Si kila aliyefunga saumu yake ikakubalika, ni siri ya Mwenyezi Mungu. Naweza ukawa umefunga lakini ndani yake kuna makorokoro mengi ambayo yamezuia kabuli ya kukubaliwa saumu yako. Na huenda sadaka yako ikawa ni njia Allah kwa huruma yake kuondoa yale makokoro au yale yaliyozuia somo yako isikubaliki. Yale ya dhahiri ya kujulikana somo inaharibika, kila mmoja anajua. Ukila somo yako hakuna, ukilala na mkewe mchana kwa njia ya tendo la ndoa, somo yako hakuna, na kuna sheria yake na kuna hukumu yake. Baadhi ya ulama wanasema hata uongo somo yako inaweza ikawa hatarini, ikaharibika. Lakini zile muftirati saumu aljismia zinajulikana kwamba mwili wako ukifanya jambo baya somo yako inaharibika. Ujihadhari sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kusema uongo, kuzungumza maneno mabaya, kutukana, kusengenya. Na baadhi ya waumini wengi huwa wanajua dhambi kubwa ni kuua, dhambi kubwa ni kuzini. Hayo ni madhambi makubwa, lakini kusengenya ni dhambi miongoni mwa madhambi minal mubiqat, katika madhambi makubwa sana. Tena hata angalau uongo wako unasema wewe mwenyewe, lakini kusengenya ile dhambi.